Taarifa ambayo imegusa hisia za watu wengi duniani ni za Snoop Dogg ambaye ametangaza rasmi kuacha matumizi ya bangi. Ni nini ambacho kimeendelea mpaka amefikia uamuzi huu? Mtu ambaye tangu tunaanza kuona safari yake tumeona ni mtu ambaye alikuwa na matumizi makubwa sana ya uvutaji bangi ambao sio mzuri kabisa kiafya, kwani unaathiri mfumo wa mwili hasa wa upumuaji. Snoop Dogg ameachia posti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwataka watu waheshimu maisha yake ya faragha aliyoyachagua sasa hivi. Ameambatanisha posti na ujumbe. Posti inasomeka: "After much consideration and conversation with my family, I've decided to give up smoke. Please respect my privacy at this time." Yani kwamba baada ya kukaa na kuzingatia kwa sana na maongezi pia ya watu wa familia yangu, nimeamua kuacha kuvuta bangi au sigara tunaweza tukasema, lakini vile sigara unakuta na mchanganyiko wa vitu kama bangi pia. Lakini ameongeza "please respect my privacy at this time", na ni tafadhali heshimu ufaragha wangu niliochagua. Kaambatanisha posti hiyo yenye ujumbe huu, lakini pia ameongeza kwa kuandika, baada ya kutafakari sana na mazungumzo marefu na familia yangu, nimeamua kuacha kuvuta. Tafadhali heshimu faragha yangu kwa muda huu. Unahisi ni kitu gani ambacho Snoop Dogg amekipitia mpaka kufikia uamuzi huu? Ni kushauriwa tu au madhara ya kiafya au kaokoka pia kama Kanye West? Ni kitu gani kimemkuta na mpaka mtu kutumia muda mrefu hivyo na kufikia hatua hii si mchezo. Dondosha maoni yako hapa, ila usisahau kusubscribe, kulike and